Tuunde serikali ya Wakenya wote.
I'm ready to work with all the leaders.
Tendawili.
Wacha wananchi waamue.
Shukran za dhati mtazamaji kwa kutegea QTV Alhamisi ya leo. Ni wakati mwingine ambao umejiri kukuletea makala ya Swala Nyeti. Popote ulipo, natumai kwamba siku yako imekuwa njema na kupa mwaliko iliwe nami hadi tamati pamoja na wageni wetu studioni ambao tutakuwa tukijadili mada ya leo. Leo tunazungumzia swala la ugatuzi. Tunajadili ugatuzi umefikia wapi hapa nchini ikiwa ni miaka 3 tangu kuasisiwa kwake. Na mtazamaji, hakika kama ilivyo kawaida, tutakupa fursa kuchangia, na katika swali la leo tunakuuliza, je, unadhani ni maendeleo kiasi gani ambayo yameafikiwa hapa nchini baada ya kuasisiwa kwa ugatuzi? Ama unadhani kumekuwa na maendeleo hapa nchini baada ya kuasisiwa kwa ugatuzi? Ndilo swala ambalo mtazamaji tunakupa fursa kuchangia hii leo kwenye nambari ya ujumbe mfupi ikiwa ni 20505, nambari ambayo unaweza kutuma rafa yako na tutakuwa tukisoma baadhi ya maoni hayo. Vile vile unaweza kufanya hivyo katika mtandao wetu wa kijamii ikiwa ni Twitter na Facebook, anwani ni QTV Kenya, na baadhi ya maoni ambayo mtazamaji utayatuma nitakuwa nikiyasoma haya hapa katika makala haya ya Swala Nyeti hii leo. Kwa hiyo utakuwa nami Daniel Mule na nakuomba uwe nami hadi tamati. Pamoja nami studioni yuko mbunge wa Lamu Magharibi ambaye ni Julius Ndegwa. Karibu kwenye studio zetu, na baada ya muda usiokuwa mrefu vile vile tutakuwa tukijiunga na mbunge wa Mwingi ya Kati ambaye ni Joe Mutambu kujadili swala hili kwa kina. Tunapokuwa tukilijadili swala hili la ugatuzi, ningependa tuanze kwa kuangazia haswa kimsingi, kwa maoni yako, nahisi kwamba ugatuzi umefanikiwa au haujafanikiwa katika mtazamo wako?
Kwanza kabisa ningependa kushukuru serikali ya Jubilee kwa kuweza kukabiliana na hili swala la ugatuzi. Otherwise halikuwa swala rahisi, lakini kufikia sasa naona wamejikatiti kabisa kuhakikisha wamekabiliana nalo, na kwa muda usio mrefu tunaweza kuwa tumeweza kurealize mambo ya devolution kama tulivyokuwa tukitarajia. Ila niseme the problem iko na county level ambao they are just sourcing money from the national government, which is giving the national government a hard time, because the main objective of the devolution ilikuwa ni serikali za county ziweze kucreate their own source of income.
Naam, na kwamba ni serikali ambazo zimebuniwa muda mfupi uliopita, ni miaka 3 tu tangu tuanze kuwa na serikali za ugatuzi, na serikali kuu imekuwepo kwa muda wote ambao Kenya imekuwa huru. Hauhisi kwamba pengine imefeli katika kule kuzipa uwezo zile serikali za kaunti zipate kujisimamia? Manake kwa mtazamo wa magavana wengi wanasema kwamba serikali kuu haiwapi ule msimamo, haiwapi badala ya majukumu yao ipasavyo kama ambavyo katiba inawataka kwamba tupate kuwapa uungwaji mkono ili wapate kujisimamia. Ni kama serikali kuu bado imeshikilia majukumu mengi.
Kusema ukweli, serikali kuu imejaribu kwa kiwango ambacho inachoweza kuweza kuwapatia uwezo wa kujikimu, lakini tukienda kwa county government, they have created small kingdoms whereby hapo zamani tulikuwa national government ambayo ilikuwa ni moja. Leo utakuta in some other counties hata hawataki kumtambua rais wa taifa hili na wanatumia pesa za umma kwa njia ambayo haistahili. Kama kwa mfano leo kila mmoja yuko na ofisi Nairobi, ni kama kusema rais wa taifa anafaa kuwa na ofisi Britain where he is not entitled for having an office. Sasa most of the money to a tune of 20 million per year wanatumia katika hizo maofisi za Nairobi, and they are meant to be in the county level to consult, for consultation with the wananchi at that level and seeing what they can tap to enhance the Kenyan economy, the country economy, especially on the county level. When we come like where I have come from in Lamu, we have a great potential for tourism. Apart from island.
Na pengine kabla ya kuendelea tu ni kwamba wale wawekezaji wengi ambao ni wa kimataifa ambao huja ili kujua ni yapi yanaendelea katika kaunti ipi kaunti ipi, udhani kwamba ni vema zile afisi zikiwa Nairobi ili iwe ni kwamba ni rahisi kwao kufikia na kujua ni kaunti ipi ambayo ina mambo fulani ambayo sisi tungependa kuwekeza ndani yake, na kisha wakaenda katika zile afisi badala ya kuwa na zile afisi kule katika zile kaunti? Udhani kwamba ni vema zile afisi zao zikiwa hapa Nairobi?
Tunaamini tuna wizara ya devolution where it can be ofisi za the Minister of Devolution inaweza kuwa intermediate ya kushikanisha nchi za kitaifa na county government. So we still believe they are not entitled for any office in Nairobi. That one I can tell you for free, because that's why we have a Ministry for Devolution to kushikanisha wao Na hao watu ambao wametoka katika nchi za kimataifa, kama ni Marekani, kama ni London, kama ni England, wakuje wafike hapa. Waziri ana uwezo wa kuambia hapa tumefika na mambo ambayo mnataka yanapatikana katika kaunti ya Lamu, na hapo governor atawasiliana na. But these governors, they are feeling to be special kings. They are proud even than the national president.
Lakini umetaja wizara ya ugatuzi ambayo imekuwa ikihusishwa na masuala mengi sana ya ufisadi.
So
Kufikia sasa, kwa tathmini yako, unahisi imefanikiwa kiwango kipi ile wizara ya ugatuzi katika kutekeleza majukumu yake?
Kusema ukweli, siwezi kuwatetea wala siwezi kuwalaumu kwa sababu actually wamefanya kazi ambayo imeweza kuonekana, na siwezi kusema kuwa hawakuweza kuhusika katika mambo ya ufisadi because we have the machinery to establish that. Kwa hivyo nafikiri hilo si swala sababu ambalo linaweza kuhakikisha ati hatuwezi kuwa na serikali haiwezi kushikanisha county na wale watu ambao wanahitaji kutoka nchi za kimataifa.
Pengine umesema kwamba kwa maoni yako unapongeza sana serikali ya Jubilee kwa kuwepo kwa ugatuzi nchini. Kuna lolote ambalo unaweza kutoa kama mfano kwamba hili ni ithibati kwamba ugatuzi umepata kufanikiwa na maisha wa Kenya yamebadilika kwa kunufaika kwa njia yote ile?
Yeah, ni kweli zile pesa ambazo zinakuwa devolved direct to the county government, the employments which are in the county government, they are too much. And I can tell you for free, these people are still being paid by the national government through the proxy, or rather through the county government, where they are misappropriating a lot of money. Somebody who was getting 20,000 in the national government today is getting 300,000 in the county government. And this money is still being sourced from the same source which were there in previous government.
Na kutokana na swala hili la kwamba umesema serikali kuu inaunga mkono zaidi ugatuzi hapa nchini na kwamba zile serikali za kaunti ndizo ambazo zimefeli. Kuna ile kongamano ambalo linaendelea kwa sasa, kongamano la ugatuzi. Rais hakufika kama alivyotarajiwa, maseneta pia walisusia, isipokuwa wachache ambao walifika na wakaondoka, na vile vile wabunge walitarajiwa kuhudhuria na hawakuhudhuria. Kwa mtazamo wako, uhisi kwamba pale serikali kuu pengine inatatiza ule ugatuzi kwa kukosa kufika? Manake walichelewesha kongamano kuanza Jumanne ili lianze Jumatano ili rais awepo atoe ile hotuba ya ufunguzi, lakini akamtuma waziri.
Kama mimi nikisema kama mjumbe wa Lamu, I did not get any official invitation.
Naam.
Na hungetaka kwenda mahali kuonekana kama intruder. And still these people can be independent. They are deliberating on how to counterattack and to enhance the county government. So it is
Lakini si kongamano lenyewe mwalijua, kongamano lafahamika kwamba
their own business to see, to audit where they are and what they are supposed to do to enhance service to mwananchi. So me as a member of parliament, I have different role, legislation, and also to concentrate with my constituency.
mwaka jana ulihudhuria hilo kongamano,
I have never attended any.
lakini wabunge na maseneta wamekuwa wakienda.
Kwenda walikuwa wanaenda, na ukiona this time hawakwenda, there must something which happened. I can tell you, I don't know whether you have ever dealt with the governor. They feel a lot of superiority. They feel they own this earth. So it is very hard to deal with these people.
Na pengine kwa mtazamo wako, kule kukosa kufika kwa rais, unahisi kwamba kuna sura ipi, kunatoa sura ipi kwa Wakenya kuhusu kule kujitolea kwa serikali katika kupiga jeki swala la ugatuzi nchini?
Mimi naweza nikasema kwa maoni yangu, maybe rais hakuhudhuria kwa sababu alikuwa na shughuli zingine za kimataifa, za kitaifa, na pia anataka kupatia hawa watu independence. Hataki waanze kwenda huko either kuona kama wamekuja kuwa supervised. Let them deliberately free. And that is the essence of them meeting. You cannot meet and yet you have somebody here who is ambaye who is counter-checking what you are doing. So let them deliberate, let them go to county, let them give us their deliberation. We as the legislator from the national government, from the national parliament and the senator, we see whether we can implement what they are saying.
Lakini nimekueleza kwamba kulingana na yale ambayo rais alisema, alikuwa ameomba mwenyewe kwamba msianze kikao Jumanne, anzeni Jumatano ili niwepo nitoe hotuba ya ufunguzi. Kwa hivyo hatuwezi kusema kwamba yale ambayo unasema ni makisio tu, kwamba rais alisema mwenyewe atakuwepo na akakosa kuwepo. Hilo udhani kwamba ni tatizo?
Well, me, I don't know the communication they have, because they have their chair, who is Peter Munya. Maybe they have communicated and he have given a substantial reason of why not him being there. So that question can be better answered by the chairman of the Governor Council.
Na udhani kwamba nyinyi kama wabunge wa bunge la taifa na vile vile maseneta mlikosa kuhudhuria pengine ili kuweza kuongeza vile vita vyenu vya kisiasa kati yenu na magavana ili mkapate kudumaza kazi zao ili wakapate kushindwa na zile kazi? Maanake kuna wabunge wengi, maseneta wengi ambao wametangaza nia zao za kuwania wadhifa huo wa ugavana katika uchaguzi mkuu ujao.
Well, you really understand we were to complete some laws by end of last August, and we asked for 1 year to extend for that period. So we are very busy trying to meet the deadline of this August. So we should also be let free to deliver to the mwananchi. We don't need to duplicate. And I earlier told you, we want these people to have free time to deliberate what they want. Then they will give it to the necessary houses, whether it's Senate, it comes to the National Assembly, and we shall see the way of implementing them. Yeah.
Sawa sawa. Na mtazamaji, unazidi kutegea makala yetu ya Swala Nyeti ambapo leo tunajadiliana kuhusu swala la ugatuzi, kujua ni wapi ambapo Kenya imefikia miaka 3 baada ya kuasisiwa kwa ugatuzi nchini. Na vile vile mtazamaji, tumekupa fursa kuchangia na tunakuuliza leo, nadhani Kenya imepiga hatua kimaendeleo miaka 3 baada ya kuasisiwa kwa ugatuzi? Na tukirejea mtazamaji, nitakuwa nikisoma baadhi ya maoni ambayo yanazidi kuingia hapa kutoka kwa wananchi, anwani ikiwa ni QTV Kenya katika mtandao wetu wa Twitter na Facebook, na kuomba uzidi kuyatuma. Tukirejea nitasoma baadhi kabla ya kuendelea na mjadala wetu hapa QTV.
Tuunde serikali ya Wakenya wote.
I'm ready to work with all the leaders.
Tendawili.
Wacha wananchi waamue.
Na mtazamaji, shukrani kwa kuzidi kutegea QTV. Tunarejea katika sehemu yetu ya pili ya makala ya Swala Nyeti, leo tukijadili swala la ugatuzi, ikiwa ni miaka 3 tangu kuasisiwa kwa ugatuzi hapa nchini. Na katika sehemu ya maoni yako mtazamaji, tunakupa fursa kuchangia na tunakuuliza, unadhani kumekuwa na maendeleo baada ya ugatuzi kuwepo nchini kwa miaka 3? Maoni yako tunayategea kwenye QTV Kenya, ikiwa ndio anwani yetu kwenye mtandao wetu wa kijamii wa Twitter na Facebook. Na kusoma tu baadhi ya maoni ambayo nimeyapata hapa, kuna Kaspa Sikuku ambaye anasema yuko eneo la Mabanga, Bungoma, maendeleo hakuna, tumeibiwa na ni kutuibia, swali la kutuibia ndilo limepiga hatua, anasema hivyo Kaspa Sikuku. Kisha kuna mwingine anaitwa Daniel Nyamai anasema huenda swala la ufisadi ndilo ambalo limepunguza faida ambayo ingepatikana kutokana na swala hili la ugatuzi. Pengine hilo ni swala ambalo nitakuwa nikijadili na wageni wangu studioni. Amejiunga nasi Joe Mutambu ambaye ni mbunge wa eneo la Mwingi ya Kati, karibu kwenye studio zetu. Awali tulikuwa naye mbunge wa Lamu Magharibi ambaye ni Julius Ndegwa, tukizidi kujizungumzia swala hili la ugatuzi. Kabla ya kujibu maswali hayo ambayo watazamaji wameuliza, Joe Mutambu, kwa tathmini yako unahisi kwamba ugatuzi umetufaa nchini kwa sasa ama haujatufaa?
Kwa nini unauliza kitu mimi nimeongea miaka 3?
Sema tukusikie sasa.
Na unakumbuka mimi nikisema ya kwamba hii ugatuzi tuliuchukua kwa njia ambayo haifai. Wale walitengeza katiba walikuwa na nia njema ya hii nchi ya kuunda ugatuzi. Lakini ugatuzi ilikuja ikashikwa na watu ambao ni watu ambao hawana haja na hii nchi yetu. Na kama unavyojua, nilipoona kwamba tunaendelea vibaya, nilileta mswada katika bunge, nikasema mwanzo tulichukua hii kitu na pupa, na lazima turudi nyuma kidogo, tupunguze zile makaunti kidogo, angalau kuwa na afueni, kwa sababu mwananchi wa kawaida amekuwa hawezi kumudu ile bajeti ambayo tunatumia kila mwaka. Ukiangalia makadirio yetu ya kila mwaka ni bilioni 2, I mean trilioni 2. Na ule ushuru ambao tunakusanya ni chini ya trilioni 1. Hiyo ni kumaanisha hatuwezi. Na ukiangalia katika sekta ya fedha zile ambazo zinatumika kwa mishahara ile ambayo tunalipa wafanyikazi, wage bill, inakuwa iko kwa kiwango ya zaidi ya 60%. Hakuna nchi katika dunia ambao mapato yake inatumia 60% kulipa mishahara peke yake. Ikiwa tutumia 60% 60 na kitu kulipa mishahara, ni kumaanisha tumebaki na 40 ile katika ile ambayo tumekusanya ushuru kwa masuala ya maendeleo, na hakuna mahali ambapo tunaendelea.
Kwa masuala ya maendeleo sasa.
Na
Lakini pengine kabla ya kuzama kwa hayo kwa kina, umezungumzia hiyo hoja ambayo ulitaka kufikisha bungeni ili kuleta yale mabadiliko. Kufikia sasa pengine hatujakuwa tukisikia mengi kuihusu. Umefikia kiwango gani?
ni kwa sababu mimi nilimaliza kazi yangu ile nilikuwa nimefanya, ile iliyobaki sasa ni kule ndani ya bunge, ambapo sasa kwa leo nimefuatilia pia, nimeenda kuangalia, ishafika kwa Mheshimiwa Spika, tunangojea aiweke sahihi ndio iende ishapishwe.
Uliacha ama unaendelea?
Na ikishachapishwa sasa wabunge kama Bwana Ndegwa watakuwa na nafasi ya kuikagua na sasa tuwe tunaweza kuizungumzia mle ndani ya bunge. Kwa hivyo hiyo imefika hapo. Na mimi nimeambia Wakenya mara nyingi sana, wasahau hii mambo ingine ati sijui okoa Kenya, sijui punguza mzigo, sijui nini.
Punda ametoka.
Mswada ni ule ambao mimi nilileta na wote wanalenga pale pale. Na mimi huanga nashukuru Mungu wakati nasikia kila mtu akilalamika kuhusu mambo ya ugatuzi, na siku ya leo tunayozungumzia. Na kama ingekuwa inaendelea mzuri, pengine hatungekuwa tunauliza ile swali ambao unauliza kwamba imetufaa, tungekuwa tumeuliza imetufaa kiwango gani. Kwa hivyo ni kumaanisha haifai kamwe.
Kiwango gani?
Na leo mimi niliangalia runinga yangu asubuhi, nikaona mwenyekiti wa ile jopo la magavana akisema kwamba hakuna hela ambao wanapokea kutoka kwa serikali kuu. Sasa mimi najiuliza, jamani, kwa nini tunapotosha wananchi? Ukweli ni kwamba ile pesa ambayo imepeanwa ama ile hela ambayo imepeanwa katika makaunti ni nyingi mno, na ukiangalia vile ambazo zimetumika, kama kwa mfano kwetu, nitakupatia mfano, unaenda unakuta
Lakini nadhani alichokuwa akizungumzia ni kule kucheleweshwa, kwamba zimekuwa zikicheleweshwa kwa muda.
hakusema kuchelewa, na nafikiri kama mnaweza cheza hiyo clip.
Ipo, tutakuwa tukiicheza.
Alisema anataka kuambia watu they don't receive money from central government.
Naam.
That was the statement. Mpaka sasa naipata na inanikera kwa sababu mimi nakaa mbunge, najua tunapitisha bajeti pale mbungeni na tunakuwa tumeweka pesa ya kupeana kule, na huku anaambia wananchi hawapati hizo hela.
Naam.
Sasa mimi nashangaa hiyo hela inaenda wapi? So, lakini hiyo ni mambo ingine ni ya siku nyingine. Nilikuwa nakupatia mfano ya vile hizi fedha zinatumika kwa makaunti. Unaona kama ile kitu ambayo ilifichuliwa juzi, unaona wanachukua wanatenga kiwango fulani wanajiwekea ya kufanya mambo yao. Unasikia kama kaunti yetu ya Kitui, sisi tunakufa pale na ukame, hamna maji, hamna barabara, hamna lolote. Unasikia wanachukua milioni 40 na kitu, wanakuja wanaweka huku, wanajifanyia mambo yao. Unasikia miradi kama vile hospitali, kuna hospitali mbili ambazo zimejengwa ambazo zimekera wananchi sana.
Lakini tatizo ni ugatuzi kwa jumla ama ni wale maafisa ambao wanasimamia? Iwapo watawajibika basi mambo yatakuwa vipi?
Misitu inaweza kuwa tofauti, lakini manyani ni wale wale. So
Kwa hivyo tatizo ni watu, si kwamba ni ule mfumo wa ugatuzi.
sisi tatizo ni watu. Lakini sasa nasidhani, nafikiria tunaweza kuwa na watu ambao wanaweza kutumia zile hela kwa njia ile ile ambayo inafaa. Lakini kuna wengine ambao sasa, na nitakupa mfano, kuna magavana saa hii wakati mtu alikuwa anaomba kura, alikuwa hata lift anaomba, ama anaenda kagari kanaishia mafuta barabarani, tunakimbia tunaleta na plastiki ile ya lita 5, tunaongezea, tunasonga mbele. Lakini huyo mtu sasa anajenga orofa, huyo mtu sasa ana magari karibu 20, huyo mtu unaona hata akienda mahali anataka kujifananisha na rais wa nchi yetu ya Kenya, lazima abebewe carpet ile mkeka, choo lazima muje mmebeba, hawezi kutumia ile choo ambayo inatumiwa na wananchi, lazima bibi yako umuite first lady, na usipomuita first lady mambo yana. Sasa hiyo kujichukulia kama sisi ni watu maarufu zaidi katika nchi yetu, ndio ile kitu ambayo imeharibu hii nchi na ndio imeharibu hii ugatuzi. Nataka kukukumbusha kwamba
Pengine kabla hujaendelea kidogo tu tumsikie naye mbunge wa Lamu akizungumzia swala hili. Manake tunaona kwamba kumekuwa na tatizo, wengi wamekuwa wakilalamika kwamba magavana hawangefaa kuwa wanasiasa, wangefaa kuwa wataalamu. Unahisi vipi? Pengine tulikosea kwa kuweka magavana ambao ni wanasiasa badala ya kuweka ambao ni wataalamu. Manake alivyozungumza ni kwamba mfumo hauna shida, lakini na magavana wanavyotekeleza kazi zao ndivyo ambapo kuna shida.
Hapo pia mimi naunga mkono niseme kwamba kaunti zingepunguzwa, na pili, governor awe ni mtu ameajiriwa na serikali kama wale clerk walikuweko katika wakati wa county council, asiwe mwanasiasa.
Asiwe mwanasiasa.
ili aweze kuwa anaweza kuondolewa katika jimbo hili na kupelekwa lingine na pia kuwajibika. Leo wakiona wamefanya vituko, wanaanza kuchukua microphone, wakisema wanaonewa, wakisema wanaindwa, wakisema mambo mengi. Lakini akiwa ni mwajiriwa wa taifa la Kenya, atakuwa na zile maadili ya ufanyikazi. Leo niliona juzi tu akija kusema kazi yetu kama wabunge ni ya kuangalia vile pesa zinavyotumika. Walikuwa wanataka kuchukua kama hizi pesa za maeneo bunge, na ninashindwa mimi naye tulienda tukapigiwa kura. Yeye ana majukumu gani ya kutumia bilioni za pesa akiwa kama mwanasiasa? Kwa hivyo mimi naunga mkono ma MCA wanaweza kubaki, waletewe governor kutoka Minister of Devolution waweze kufanya kazi na yeye na kuwajibika kwao. Leo governor hawezi kuwajibika kwa MCA kwa sababu wamechaguliwa na kura, na MCA amechaguliwa na kura za uchache kabisa kulingana na zile governor amepata. Kwa hivyo governor anajiona yuko na majukumu na ni mtu wa juu zaidi ya yule MCA. Lakini naona wakati tulikuwa kwa county council, clerk alikuwa na uwezo wa kuheshimu councillor kwa sababu anajua councillor ni sauti ya wananchi. Lakini sasa governor ni sauti ya wananchi, tena wengi zaidi katika eneo hilo la county. MCA ni sauti ya wananchi kwa uchache. Sasa nani ana sauti zaidi? Kwa hivyo nafikiri mimi hilo ni jambo ningeliunga mkono kabisa, ili waweze kutolewa pande hii, na akikosea anatolewa. Kama sasa wengi wamekula pesa, umesikia ndizo hizo pesa wanatumia kulipa mawakili, kujitetea kotini. Lakini kama ni mtu ambaye ameajiriwa na serikali, angekuwa amewekwa kando, achunguzwe akiwa nje.
Na tukisalia na mada hiyo, pengine tusikie naye Mheshimiwa Mutambo ana maoni gani? Unahisi kwamba tukifanya wanasiasa ama tuondoe wanasiasa kuwa magavana tuweke wataalamu litaweza pengine kuleta suluhisho katika mfumo uliopo kwa sasa?
Hiyo inaweza kuleta suluhisho tena sana, kwa sababu lazima tufahamu ya kwamba tuko na nchi moja ambao lazima tuilinde kwa vyovyote vile. Na kwa sasa ukiangalia katika dunia kama Europa pale, wao walikaa wakaungana. Ukiangalia hapa sisi Afrika ama Afrika Mashariki, tunasema tunataka kukua na jumuiya ya Afrika Mashariki na ikiwezekana jumuiya ya Afrika Mashariki na Kati. Kwa hivyo tunajaribu kuondoa ile mipaka ndio at least tuwe tunaweza kujimudu na kuimarika kimaisha na kimaendeleo. Hakuna vile tunaweza kuwa sahi tunazungumzia kuwa tunataka kuunganisha Afrika mzima, tunataka kuunganisha jumuiya ya Afrika Mashariki, na huku kwetu nchini yetu Kenya tunaongea mambo ya kukata tumipaka ndogo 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 ndogo, na hii iko na hatari kubwa katika maisha ya mwananchi wa Kenya, kwa sababu ukichagua gavana kwa mfano, na huyu mwenzangu ambao ametoka upande wa Lamu, kuna wengine wametoka upande wa Pwani. Ushasikia juzi juzi wakisema Pwani si Kenya. Na sasa kwa mfano ikiwa huyu mtu utachukua ama tutachagua gavana ambao pia dhamira yake ni hiyo ya kusema Pwani si Kenya, na umesikia juzi wakisema tunataka services zingine ama nyadhifa zingine zipelekwe kwa ugatuzi kama vile security, usalama. Sasa huyu mtu anafikira za kuwa Pwani si Kenya, unampatia ruhusa ya kununua bunduki, unampatia ruhusa ya kuandika askari, ruhusa ya kuandika jeshi. Si huyu amegawa nchi yake tayari. Sasa Pwani imekaa peke yake. Kwa hivyo ni kitu ambacho hatuwezi kufanya. Ndio mimi nasema hizi vitu lazima tusiangalie kwa njia ambayo ni ya umaarufu, tukiwa tuna roho ya Kenya. Na ndio unaona sasa mambo ya ukabila imezidi, kwa sababu kama wewe ni gavana wa Mombasa ama wewe ni gavana wa Kitui kwa mfano, mahali nimetoka, hakuna ndegwa hata kuja Kitui achaguliwe, itakuwa ni ukabila. Lakini tunataka tukue na nchi ambao tumeondoa ule ukabila.
Lakini kando na zile sekta ambazo umezizungumzia ambazo tayari zimegatuliwa, kuna sekta ambazo hazijagatuliwa vile vile kama ambavyo umezungumzia usalama na umetoa sababu zako. Kuna baadhi ya masuala ambayo yalijitokeza leo katika kongamano la ugatuzi na ningependa tupate kusikia taarifa hiyo hali ilivyokuwa hii leo. Kuna masuala mawili ambayo yalichipuka, swala sekta ya afya na vile vile swala kuhusu ugavi wa fedha. Ni mfumo upi utumike? Ningependa tupate kusikia hali ilivyokuwa hii leo katika kikao cha leo.
Kongamano la magavana limeingia siku ya pili. Magavana na uongozi wa kaunti na wizara husika wakipata jukwaa la kuweka bayana masuala yanayowaudhi au kuwafurahisha.
Level best to fight. Currently, the federal government constitution
Gavana wa Mandera Ali Roba analalamika kuhusu pendekezo jipya la tume inayosimamia ugavi wa rasilimali.
development.
Kulingana na taasisi hiyo, kaunti zitapewa fedha kulingana na kiwango cha mapato yao.
This system, although we are at
CRA needs to realize that we don't exist in vacuum. We have a lot of other environmental problems that lead to decline in revenue collection. You look at Mandera has suffered the most terror attacks in this country.
Akizungumza nje ya kikao hicho kinachoendelea katika kaunti ya Meru, Roba alitoa mfano na kaunti yake akidokeza kuwa ukosefu wa usalama umechangia pakubwa kudorora kwa mapato ya kaunti. Hivyo basi, kubana kiwango anachopewa kwa msingi wa mapato kutalemaza miradi katika serikali yake.
participation of the people in their own development.
Most terror attacks in this country, between 2014 and 2015 calendar years, we've had more than 209 terror incidences in the county. You look at Mandera has suffered the most terror attacks in this country. Between 2014 and 2015 calendar years, we've had more than 209 terror incidences in the county.
Wakati huo huo, suala la sekta ya afya lilitamba katika mkutano huo, serikali za kaunti zikinyoshewa kidole cha lawama kwa usimamizi mbaya wa sekta hiyo.
This system, although we are at our and exercise a significant degree of And document achievements made by each people in their own development.
Hata hivyo, kwa kutetea uongozi wa serikali za kaunti, gavana wa Bomet Isaac Ruto alieleza kuwa lawama hizo zinapaswa kuelekezewa serikali kuu kwa kutotoa udhamini mwafaka.
But the amount of money they will disburse is a far cry from that. And that money will also be coming at very erratic times, that sometimes it is not possible for it to replenish the usables in the hospitals. For instance, now they have, for this financial year, you will see the ministry having about 50 billion shillings. And yet, they are handling hardly 10% of health provision. But they have got the largest budget. And they like coming up with new projects and new conditional grants, which never actually come.
Mbali na usimamizi wa sekta ya afya, suala la vifo vya kina mama wajawazito liliangaziwa, huku kaunti zingine zikilalamikia upungufu wa wahudumu wa afya katika kuokoa maisha ya kina mama wakati wa kujifungua.
Level best to fight. Currently, the federal government constitution founded participation of the people in their own development.
Eunice Omolo, QTV.
Na mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyokuwa katika kikao cha leo, na kuna mengi ambayo yamechipuka kutokana na hilo. Mheshimiwa Mutambo, hukuwepo awali tulipokuwa tukizungumzia swala la rais kutofika, maseneta kutofika na vile vile wabunge wa bunge la taifa kutofika katika kikao hicho kama walivyokuwa wakitarajiwa. Sijui kwa mtazamo wako unahisi kwamba kule kukosa kufika kwa rais kuna athari yoyote?
Kabla hatujaenda hapo, wacha tuchukue hii iko moto.
Naam. Unahisi moto wake?
Yeah, mi nasikia iko moto.
Haya, kabla hajasahaulika, sawa.
Unajua si mzuri kupotosha wananchi.
Naam.
Wakati gavana anasimama anasema sisi hatukupewa pesa ya kutosha ya hospitali, ya kuweka madawa, ya kuajiri wauguzi. Na unaenda unakuta hiyo hiyo hospitali, huyo huyo gavana amejenga gate milioni 7 ambayo ni kitu ambayo ingekula shilingi 200,000, na hiyo gate ambayo anajenga haina hata ukuta. Hapa umejenga ndio umeweka gate. Kama ni ng'ombe unazuia, ndio ng'ombe hataingilia hapa lakini ataingilia hapa. Kama ni punda unazuia, hataingilia hapa lakini ataingilia wapi? Wanapata, yani unaona wanafanya yale mambo ambayo hayana umuhimu. Hiyo fedha ambayo ametumia milioni 7 kujenga gate na huku kwingine hakuja hakuna ukuta, angetumia hizo hela kununua dawa na angekuwa analalamika na wananchi wangepata tiba.
Hakuna ukuta.
Kwa hivyo hizo ni zile vitu ambao wao wenyewe ndio wanafanya mambo kwa njia ambao asifai. Unakuja unakuta huyo gavana wakati anaenda kufanya mkutano mahali, anafuatwa na magari yote ya kaunti yote ikiwa 100, Na hiyo magari na hakuna mafuta, na wale watu ambao wanaenda pale hakuna mtu ataenda kuzungumza na hao watu, wanakaa kama sanamu na hakuna kitu wanaenda kufanya pale. Yeye ndio atasimama aongee masaa 6, atoke aende, afuate tena na huo msafara mpaka nyumbani. Alafu akisimama hapa anaambia wananchi ya kwamba ati sisi hatupewi zile pesa ambazo za kutosha, na hizo pesa wamepewa wamezitumia kwa njia ambayo haifai. Hiyo ndio ile kitu tunasema shida iko hapo. Kwa hivyo shida haiko ati hawajapelekewa pesa. Tukirudi kwa swali yako ambao unauliza kuwa rais na wabunge ambao hawakuenda, mimi na maseneta, unajua hawa jamaa walikuja wakajifananisha na rais.
Na maseneta pia naam.
Hawa magavana wanajichukulia wao ni kama president pia. Ndio uliosikia juzi rafiki yangu ambao namheshimu sana akiambia rais, wewe ulichaguliwa na mimi nilichaguliwa, tosha, period. Iko shida gani? Sasa si ulichaguliwa bwana, na mimi nilichaguliwa. Hiyo ndio ile heshima ambayo tumekosa. Mimi ningesema hawa magavana mwanzo wamekosa heshima katika nchi yetu, na ile njia ambayo wanapita ni njia ambayo haifai. Hiyo devolution conference haitambui kwamba kuna wabunge, inatutambua wakati wanataka tupitishe budget. Mimi sina barua nimealikwa na hiyo kitu inaitwa hiyo vile wanajiita, hata waseme tuna hii, tafadhali mkuje kama wangetualika, na sijui kama wa Senate pengine walialika Senate, lakini sisi hatukualikwa.
Spika wa bunge la Senate Ekwee Ethuro alikuwepo kisha akaondoka kabla ya kongamano
Hawakualika mtu
Sasa si alikaa pale, aliona hakuna kitu na tena hiyo kongamano.
kuanza.
Unajua kuna ile kitu ambao saa hii tunakaa hapa tunajadiliana, tunazungumzia mambo ambayo kuna umuhimu. Sasa hebu nikuulize swali, isipokuwa kutumia pesa pale. Na leo niliona katika mitandao, unaona mtu anapewa per diem 100,000. In fact kwa huyu governor, nafikiri huyu governor ameongea hapa, 120,000 kwa siku per diem. Wale wanaita ma minister wao wale ma CS, ma CES, executive officers, 120,000 kwa siku mtumo, na ni watano na wanaenda kwa siku 10.
executive.
Sasa hiyo trip peke yake wamekula milioni 19. Sasa hiyo milioni 19 si wangeweka wajenge kaunti, alafu tena
Nadhani hilo swali mnafaa kulijibu nyinyi kutoka kwa wananchi, manake mnastahili kuchukua hatua fulani iwapo kile kikao hakifai mkakikatiza kabisa kupitia bunge, manake mna ule uwezo. Pengine ulizungumzia hilo.
Unajua vile ningependa kusema,
Naam.
hawa governors hakuna mbinu yoyote wanaotumia ya kuletea Kenya ajira. Ni kama kutoa pesa ziende huko mashinani zichunjwe kabla hazijafika kwa mwananchi wa kawaida. Umetoa bilioni 1 hapa, iende ichujwe, ipatie governor allowance, ipatie sijui hiyo executive allowance, ipatie nani allowance, baadaye mabaki ndio aende akanunue dawa, ndio aende akajenge hospitali, ndio aende akanunue vifaa vya matibabu. Kwa hivyo mimi naamini kama serikali hii ambayo tuko nayo ya Jubilee ilikuwa hapo katika miaka ya siku za nyuma na ikapatiwa mamlaka ya kupeleka huduma kwa kila mmoja, nakwambia ndugu yangu tungekuwa mbali. Lakini you can imagine nimeleta shilingi 100,000 kwako, nikakwambia kwanza jilipe mshahara, lipa nini, alafu anza kulipia watoto karo. Hawatopata pesa za karo. Alafu kuna hiyo kama huyo ndugu yangu alivyosema, hawa watu wamekuwa mungu wadogo, wanataka waabudiwe. Sijaona rais wa taifa hili amejenga mambo mengi, akiweka kibao pale kimechorwa picha, hizi pesa. Why do you misuse money? Why, okay, ni sababu gani ya kutumia pesa kwa njia ambayo haifai? Ukiweka picha yako pale ati Julius Ndegwa, gavana wa Lamu, amejenga choo. Hiyo kibao kimekula 700,000. 700,000 zingesomesha watoto wangapi?
Kwa hiyo mnachosema ni kwamba kwa kifupi ule wadhifa wa gavana unafaa uondolewe, ama mnasema vipi kwa kifupi?
Na ndio tunasema ukiondolewa na wafanyikazi kama vile ilivyokuwa wakati uliopita, ambao serikali za tulikuwa tunaita local government, ilikuwa inaitwa kwa Kiswahili
Serikali za mitaa, naam.
ambao clerk alikuwa anaajiriwa, akifanya makosa anaondolewa, na wale wafanyikazi wameajiriwa with the same rate. Unajua zile tungesema pia rate zikuwe unified. Si unatoa mtu leo alikuwa ni karani pale, alikuwa akilipwa pesa zake kama kulingana na sheria za Kenya. Anaenda akiingia kwa kaunti, wametengeneza sheria zake za kumlipa mishahara mara tatu ya ile alikuwa akipata mara 10 na kumpatia allowances ambazo hazina maana. Hiyo ndio mimi nasema Pesa za Kenya zimetumika kwa kiwango kikubwa kwa watu wachache. Ukiangalia maendeleo ambayo yako kwa kaunti ni ya watu binafsi, kwa sababu wamechukua pesa wakaenda kujenga nyumba yake, akachukua pesa akanunua gari yake, akafanya nini, akanufanya hiyo. Haikuenda kwa wananchi. Ukienda kama leo Lamu County utakuta magari yanazunguka makubwa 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 makubwa, na zamani kulikuwa hakuna, kwa sababu hiyo pesa ilikuwa ikifika kwa Wanjiku, kwa Mwikali na kwa chini.
Kwa hivyo magavana wamekuwa kizingiti. Pengine Mheshimiwa Mutambu ulitoa pendekezo lako na ukaeleza vizuri zile nyadhifa zipunguzwe kwa kiasi fulani na ukaeleza kinagobaga. Kwa sasa sijui kama msimamo wako ni ule ule ama unahisi kwamba magavana pengine waondoshwe kabisa, maseneta waondoshwe kabisa, wawakilishi wanawake waondoshwe kabisa ama wapunguzwe tu.
Mimi maoni yangu ni yapunguzwe, na ninafurahi kwa sababu wabunge sasa wameanza kukuja na hisia tofauti tofauti. Kuna wengine wanasema kwamba wanaona hao magavana wakuwe wameajiriwa kazi, na ule mswada uko wazi, wako na nafasi ya kuja kufanya ile tunaita marekebisho ama amendment katika huo mswada, ndio upite kimoja kimoja yale matatizo yote. Na sasa ni mzuri kwa sababu unajua Waswahili wanasema mtoto akililia wembe mpe. Wakenya walililia devolution wakapewa, wakajikata. Sasa wanaona damu, wanaona ile mashida sasa ambao tunapata, wanaona na macho. Saa hii mimi nakwambia, ukauliza Mkenya pale nje, isipokuwa wale watu ambao wanakaa karibu na magavana. Unajua kuna wale ambao wanaishi karibu na wao, Wale ambao wanapata zile matenda, wale wanawabebea ma briefcase, wale wanaendesha zile magari zao, hao watapinga.
Kuna hiyo mambo makubwa makubwa.
Lakini yule mwananchi wa kawaida, yule ambaye anaumia, kama pale kwetu ambao tulikuwa na dispensaries 100 na kitu, na wakati waliingia zote walifunga, na zilikuwa zinafanya hapo awali, lakini sasa walipoingia walifunga zote. Mwananchi anatembea kilomita, unajua constituency yangu ni kubwa sana, eneo langu la mbunge ni kubwa. Kuna mtu anatembea kilomita 70 ama 50 ndio afike mahali ambapo ataweza kupata huduma ya matibabu. Kuna mtu anatembea kilomita 20 na kitu ndiye aende apate maji. Alafu sasa huyu mtu ambaye tunaita governor anaenda anachimba borehole ya shilingi milioni 1. Alafu anarudi anatumia milioni 25 kwenda kuicommission, kufungua borehole, na anaenda na magari yote, ambapo hiyo milioni 21 angetumia angechimba borehole zingine 21, na wale wananchi wangefanya nini? Na kwa sababu wamejipatia hiyo nafasi ya kuwa sisi ni wa Mungu wadogo, lazima tuabudiwe, na hivyo ndivyo wanafanya. Sasa hii mambo unasikia wanazungumza hapa, sio fikiria wanazungumza kwa sababu ya kitu kingine, ni mambo ya pesa, wanahitaji pesa. Na kama wangekuwa na haja na hii Kenya, wangesema sisi hiyo pesa tutaji, tupatie mshahara yetu, hiyo pesa weke kwa DC, ama kama vile sasa CDF yetu inafanya. Sisi hatuweki pesa, hakuna mbunge anaweka pesa. Pesa ya CDF inakaa kwa district, kwa DC, inakuwa administrated na district accountant. Yeye ndiye anaandika check. Mnasema sisi tunataka kujenga hii darasa na wananchi wamesema wanataka hii darasa na ni pesa fulani, mnapitisha, yeye ndiye anaandika check, inaenda huko inalipwa. Sasa wao wangefanya ile, hawataki, wanataka wakae nayo wapi? Ndio wakati sasa kama kuna tenda inapeanwa, ni yeye anasema hii gate ya hospitali weka milioni 10, 8 ni zangu, na wewe contractor chukua bili, tumia 200 kujenga. Hivyo hivyo ndio ile kitu inaendelea.
Wajua mnavyozungumza ni kwamba hakuna lolote zuri ambalo magavana wametenda. Pengine tukirejea tutakuwa tukizungumzia hilo, iwapo hakuna lolote zuri ambalo mnahisi kwamba wametenda katika kaunti. Maanake mnavyozungumza ni kana kwamba wao wamekuwa ndio kikwazo cha maendeleo. Kwa mitazamo yenu tu kwa sekunde chache, ni asilimia ngapi ya magavana unadhani kwamba watarejea baada ya uchaguzi mkuu ujao waliopo kwa sasa?
Wote ni wangapi? Ni 40 na
7.
7.
pengine moja.
Nawe unaona vipi?
Okay, mi naweza nikasema ni swala ngumu kwa sababu wanajua vile wamejipanga, lakini mi ningesema kufikia sasa hao gavana wamekuwa mzigo katika taifa la Kenya. Kwa hivyo wangetoka na waende kabisa katika the coming election, uchaguzi unaokuja, hatuhitaji kwenda kuchagua governor. Governor atatolewa mahali atatolewa, apelekwe professional person, mtu ambaye ni mtaalamu aendeshe hiyo county.
Sawa sawa, tutarejelea hilo tutakapokuwa tukirejea. Mtazamaji, tunazidi kujadili swala la ugatuzi miaka 3 baada ya kuasisiwa hapa nchini, na ni swala ambalo mtazamaji vile vile tumekupa fursa kuchangia, na kuna maoni ya baadhi ya Wakenya hapa. Joseph Namagwa anasema ni kweli kwamba swala la ugatuzi hapa nchini limeshikwa sana na ufisadi. Huyu ni Joseph Namagwa. Kisha kuna Joseph Frederick Wanzala ambaye anasema waheshimiwa waliopo studio wana uhasama sana na magavana, hawana lolote zuri Tutakuwa tukirejelea hilo, watuambie kama kuna lolote zuri ambalo magavana wametenda. Kwa sasa tunatua kidogo na tunarejea katika sehemu yetu ya tatu na ya mwisho ya makala ya Swala Nyeti.
Tuunde serikali ya Wakenya wote.
I'm ready to work with all the leaders.
Tendawili.
Wacha wananchi waamue.
Na mtazamaji, shukrani kwa kuzidi kutegea. Tunarejea katika sehemu yetu ya tatu na mwisho ya makala ya Swala Nyeti, na nitaanza kwa kusoma baadhi ya maoni hapa, ikiwa hii leo tunajadili swala la ugatuzi, ufaafu wake na vile vile ambavyo imefanikiwa au kufeli miaka 3 baada ya kuasisiwa. Kuna Patrick Kamau hapa ambaye anasema anadhani kwamba tunazidi kurudi nyuma baada ya ugatuzi. Kisha kuna huyu ambaye anaitwa Ndegwa anasema wabunge hao wanakashifu magavana ila hali wenyewe wameshindwa kutekeleza wajibu wao katika bunge. Anasema ni mkazi wa Lamu Magharibi, mbunge wako yuko hapa studioni, atakuwa akizungumzia swala hilo. Kisha kuna John ambaye anasema kwamba Wakenya ni muda tunapoteza na ugatuzi hautufai. Tutajadili zaidi kwa kina. Nikirejea kwenye wageni wetu studioni, yupo mheshimiwa wa Mwingi ya Kati ambaye ni Joe Mutambu, na vile vile yupo Julius Ndegwa ambaye ni mbunge wa Lamu Magharibi. Tukianza na swala hilo la magavana, kwanza kuna mmoja ambaye ametoka kaunti yako ambaye anasema kwamba kuna mambo mengi ambayo haujatekeleza na unalaumu magavana. Utasema vipi kuhusu hilo?
Unajua huwezi kusema mambo mengi, unafaa kutaja ni gani ulikuwa ukitaka yatekelezwe, hayajatekelezwa. Kama ulikuwa unataka nije nikupikie nyumbani, itakuwa ni ngumu.
Ulioahidi, amesema ni mambo ambayo uliahidi. Sijui ni yapi hayo.
Sasa mambo hiyo ni jina la jumla.
Ni sawa. Kando na hayo, tukizungumzia swala hili la magavana, tumesema kwamba mmewakashifu sana katika masuala mengi. Kila mmoja wenu ningependa tueleze, hakuna lolote zuri ambalo nahisi kwamba magavana wamefanya kwa jumla tu ama katika kaunti fulani?
Mimi kwangu nitasema hakuna jambo lolote ambalo ningeweza kulitoa ambalo limesaidia taifa la Kenya ama maeneo hayo. Ukiangalia watu wamezidi kufa kwa sababu wamepatiwa kama kwa mfano hili jukumu la kuendesha huduma ya afya, unakuta madawa hakuna, usafirishaji wa kutoa mgonjwa hospitali hii kwenda ingine hakuna, wameingilia majukumu ambao ni ya kuwapatia pesa. Unakuta kama sasa nikiangalia Mpeketoni Sub-District Hospital kwa eneo yangu, mtu anaenda kujengea mochari, na wakati hiyo hakuna hata microscope ya kujua mtu ana malaria ama ana nini. Hakuna kitu. Ukitaka kupigwa picha lazima uende kwa hospitali za kibinafsi Nairobi, ama ukitaka ukigonjeka unakimbia kwa hospitali ya watu kibinafsi. Sasa wakati unajenga mochari, hii ni jambo gani unajaribu kueleza wananchi? Ni kitu gani unawatakia? Una imani kwamba watakufa? Kwani miaka hiyo yote tumekuwa, sijawahi kusikia mtu ameliwa na umbwa ama amekosa kuzikwa, na wote tumezika. Sasa kutumia milioni 50 kujenga chumba cha kuhifadhi maiti, unajua ni jambo ambalo linatia watu shauku.
Lakini nadhani litasaidia, maanake zile huduma atapata kwa bei nafuu zaidi kuliko awali. Lakini kando na hilo, maanake hujaeleza lolote zuri, inaonekana kwako hamna lolote. Pengine Mheshimiwa Mutambu, kuna lolote zuri hata kama ni jambo moja tu ambalo unahisi magavana pengine wametenda?
Unajua, wacha nikwambie kitu.
Naam.
Uzuri wa kitu ni vile umefanya. Ukacheza mpira leo, hata ucheze namna gani na ufungwe ama ukose kufunga, hata kama umekimbia aje.
Umemiliki mpira 90%.
Sasa na huo umemiliki 90% na wale wengine 10 na wakufunge. Hakuna kitu naweza sema kwa ya kujifunia. Hakuna okombe. Sasa saa hii tunasherehekea okombe hii imeletwa na vijana hawa wa rugby kwa sababu wameshinda. Miaka hiyo ingine si ati hawachezangi, wanachezanga, lakini wakati wamefunga, wameleta kitu ndio sasa tunasema. Kwa mfano, ukikuja uniambie umeniwekea street light kama hii. Sawa sawa? Ndio umeweka hiyo street light. Lakini nenda angalia kwa vitabu. Hiyo street light ilikuwa icost taa moja kwa mfano shilingi 5,000. Umeiweka milioni 1. Sasa ina uzuri gani hiyo umeniwekea sasa?
Ni gharama zaidi.
Si ni gharama zaidi umeniwekea. Sasa hizi ndio zile vitu tunasema. Hatusemi ati hakuna kitu wanafanya, wanafanya, lakini wanafanya kwa gharama za mwananchi wa kawaida, na wanafanya na kwa unajua kuna zile priority. Lazima uzipate vizuri. Kuangalia yale mambo ambayo unafanya yale mambo ambayo hayana maana kwa mwananchi wakati huo. Sasa wewe kama vile mwenzangu hapa amesema umenijengea mochari. Okay, sawa sawa, lakini sasa mimi niko hai, wewe hiyo mochari ni kama uniambie unaona hii milioni 1 na ngojea ukufe nitakuja kutoa kwa rambi yako ya mazishi.
Sasa wameniambia nini?
Lakini mchango wenu kama wabunge ni upi? Hamfai kuwa mnawasaidia? Maanake kumekuwa na masuala vile vile kama vile katika mipaka ya kaunti, kwa mfano Nyamira na Kisii, Murang'a na baadhi ya kaunti nyingine ambapo kuna mizozo katika ukusanyaji wa kodi katika maeneo ambayo ni ya mipaka, na wabunge wamekuwa wakiambiwa kwamba wasaidie magavana katika swala hili na hawajakuwa wakijitokeza. Unahisi ni nini ambacho nyinyi mnafaa kufanya? Maanake ni kama hamjakuwa mkiwasaidia.
Sasa kitu ya kwanza, wacha nikwambie kitu ya kwanza, na ningependa kabla sijafika hapo nisaidie mwenzangu hapa Ndegwa.
Naam.
Kuna mtu amesema wabunge wameshindwa kufanya kazi yao bungeni.
Ahadi zao. Naam.
Sisi kama wabunge tuna kazi yetu. Mambo ya oversight ya counties ni Senate. Na ndio unasikia nikisema hata hii Senate nayo pia hakuna, manake sasa hiyo ndio inafaa iwe inafanya ile kazi, sio sisi wabunge. Na wakati unaongea mambo ya mipaka, ya kuingilia mambo ya mipaka, kuangalia huu mpaka umefika wapi, huu umefika wapi, hiyo iko katika katiba. Na katiba inasema review ya boundaries ni baada ya miaka ngapi? Ni baada ya miaka 10. Unless sasa sisi tukisema sasa tutaanza kuangalia hiyo mipaka tena, nyinyi raia hao ambao wanasema ndio utasikia wakikimbia kotini wakisema unconstitutional. Wabunge wanafanya vitu ambao haziko katika katiba. Kwa hivyo hii katiba ambayo tuko nayo iko na mambo, na ndio sababu unasikia nikisema lazima irekebishwe, kwa sababu kuna sehemu inakuja inafunga, inaweka, inakuwa sasa mbunge hawezi kufanya hii, kama ni polisi hawezi kufanya hii, kama ni huyu hawezi kufanya hii, kwa sababu katiba inasema hivi. Ni mara ngapi umeona wabunge tunatengeza sheria, kesho kutwa unaona watu wameenda kotini, koti nayo inaamua hivi. Sasa inakuwa ni kama sisi tunafanya kazi kuharibu pesa ya wananchi bure. Kwa hivyo hii katiba lazima tuifanyie marekebisho ndio iweze kulinda mwananchi kwa njia ile ambayo inafaa.
Nastahili.
Naam, awali tulikuwa tumegusia swala hili la uhasama uliopo kati ya wabunge na magavana, maseneta na magavana, na vile vile ule wadhifa wa serikali ya kati na magavana. Ni kwamba wengi wamekuwa wakisema kwamba katika uchaguzi mkuu ujao, hata nyinyi sijawauliza, pengine mna nia ya kuwania ugavana katika uchaguzi mkuu ujao. Ni ule uhasama ambao umekuwepo ambao unawafanya pengine muwe mnahisi kwamba magavana hamtaki kuwaunga mkono katika kongamano, mnawaachia peke yao. Manake pengine ni ule uhasama wa kisiasa na si majukumu ambayo mnafaa kuwa mnatekeleza.
Unajua, hasa wakati hii serikali za ugatuzi zilikuja, walifikiria hawana watu wa kuangalia. Hawakuweza kusoma katiba vizuri, wakajua kuna mwananchi, kuna mbunge, kuna seneta na kuna watu wengine ambao wanaweza kuangalia, kuona wanatekeleza majukumu yao vile inavyostahili. Hawa watu wanaamini hizi pesa za wananchi wanaweza kuzitumia kujiprotect. Leo ukiangalia hatuna governor hata mmoja yuko kotini. Utasema na kila mahali unasikia kuna geti imejengwa ya 200,000 imejengwa na milioni 7, huyu mtu bado anasherehekea. Unafikiri ni mbinu gani ametumia? Ametumia pesa za wananchi kumweka huru. Ndio utakuta mtu mwingine tu ameiba simu hapa yuko Kamiti.
Lakini si nyinyi mnafaa kusaidia mwananchi. Sasa iwapo kuna ule ushahidi kwamba anatumia pesa za mwananchi, mnafaa kusaidia katika hilo.
Hayo mambo tumeona mara ngapi? Watu wakijaribu, sijui watu anti corruption wanafunga virago, wanaenda huko, wakitoka wanakuja wamenyamaza kimya. Siku mara ngapi tumesikia gavana fulani, gavana fulani anachunguzwa, gavana fulani anachunguzwa, mambo halafu yananyamaza. Ni kwa sababu ukienda unaambiwa nyamaza, pesa ndizo hizi, mtu anatoka akiwa amenyamaza. Na ndio sasa hapo tunasema njia mzuri ni mwananchi, kwa sababu katiba hii ilisema mamlaka zaidi, hata koti haikuambiwa na mamlaka zaidi, mamlaka zaidi yako kwa mwananchi. Na mwananchi leo akiamua wacha tumuondoe huu gavana mwaka ujao, mimi ningeomba sana gavana wangu mwaka ujao atoke aje tupiganie kiti cha ubunge, kuletwe msimamizi wa pesa za kaunti kutoka a civil servant, somebody who is accountable, mtu ambaye anaweza ku
Na pengine muda kwa sababu unatupa kisogo, ningependa pia Mheshimiwa Mutambu atuchangie swala hili tunapokuwa tukielekea kumalizia hilo ambalo tumekuwa tukilizungumzia. Udhani kwamba ni ule uhasama uliopo kati ya magavana, maseneta ama wabunge na magavana ambao unawafanya wao kuwatenga na kuwaachia majukumu peke yao na kuwalaumu sana?
Mimi sidhani mwanzo kama kuna uhasama. Sioni uhasama ndani ya wabunge na magavana, kwa sababu mimi kama ni mbunge sina shughuli, mimi sina nia pengine ya kuwania ule wadhifa wa gavana.
wadhifa.
Sioni ni kwa nini kuwe kuna uhasama. Kama ninafanya ile kazi yangu ambao nimepewa na wananchi na natosheka na hiyo, nafaa kufanya. Wakati mimi nazungumzia katiba, katiba hii yetu ambayo tuko nayo ndio inafanya hii mambo yote tendeke. Wakati unasema hawa magavana wamefanya mambo kama haya na wanafaa kuwa wanachunguzwa. Unajua sasa tuko na idara ambayo ni ya upelelezi hii amini ya anti-corruption. Hii ya anti-corruption hatujaipatia mamlaka, ikishika mtu ipeleke kotini. Ikishika mtu anapelekea mtu, anapeleka mwanzo DPP ama anapeleka mwanzo polisi, hata jela hana hata nini seli zake, anapeleka polisi.
DPP. Sir.
Akipeleka polisi, polisi nayo anachukua anapelekea DPP. DPP akichukua anapeleka kwa koti. Ikitoka kwa koti hii anarudisha appeal koti ile. Akitoka appeal koti hii anapeleka appeal koti nyingine. Akitoka sasa, unaona kuna nafasi karibu 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sasa hapa katikati mtu atatafuta njia penye. Pengine huyu ameshika atakuwa mkali zaidi, ampeleke. Akifika kwa Ndegwa, Ndegwa angalia aseme sasa hata mimi nisipokula na ikienda kwa Mulesi atakula. Sasa Ndegwa naye anasema wacha tu nimalizie hapa. Hii ndio ile kitu ambayo inaharibu hii nchi. Na ndio sababu unaona sasa sisi ndio sasa sisi wabunge na sisi wabunge tukisema hapana, hii katiba turekebishe, wewe nao Mule na wale watu wengine na watu wa civil society ndio hao kwa street wanatuita mapigs.
Na wajua ni nyinyi tunawategemea waheshimiwa wabunge, naam, kubuni sheria.
Unaona sasa sisi wenyewe kila kitu yote tumeharibu.
Kwa hivyo hakuna suluhisho.
Wakati no, suluhisho lazima tufanye hivyo, tufanye ile ambayo inafaa mtu awe anapenda ama hapendi, kwa sababu lazima kujitokeze mtu. Kama vile mimi nimejitokeza nikasema wewe nichukie lakini tupunguze hii kaunti. Mtu mwingine aseme nichukie lakini tuondoe watu wa fulani na fulani na fulani ndio nchi yetu ikuwe mzuri.
Hatuna budi kumalizia. Nitawapa swali moja la mwisho kila mmoja wenu. Tutaanza na Mheshimiwa Julius Ndegwa azungumzie swala hili. Wewe ungekuwa gavana leo, ni kipi ambacho ungefanya tofauti na ukitoa suluhu kwa swala ambalo tumekuwa tukizungumzia?
Mimi kwanza kabisa sikuwa na imani na katiba mpya, na kwa hivyo matarajio yangu kutoka mwanzo ilikuwa ni kuwa mbunge, na niko mbunge sasa, na sijawahi kuota nikitaka kuwa governor. Wakati ikifika hapo labda takuja tutajadiliana, na saa hii ni kung'ang'ana kuhakikisha mwananchi wa kawaida amepata pesa kabla hazijachunjwa, lakini si zichunjwe zichujwe ndio apelekewe mabaki.
Lakini si umewakosoa sana, pengine ungeelezea ningekuwa mimi ningefanya hivi na hivi ili pengine waige yale ambayo utaelezea.
Well, kama ningekuwa governor, kusema kweli, wana mshahara wa kutosha, wana mamlaka ya kutosha, wangesema baada ya hapa duniani kuna majibu mengine hapo baada ya dunia. Kwa hivyo ni vizuri ni hudumu ya mwananchi ili siku zangu za kiama zikifika niwe pia niko safi mbele ya Mwenyezi Mungu.
Maswali machache. Aulizwe maswali machache na
Aulizwe machache na aweze kuendelea. Kwa hivyo mimi ile ningewaomba, kwa sababu kulingana vile unavyosema tuko katika serikali ya tuko na hiyo magavana, ningewaomba wawe waadilifu na warudi chini kama ndugu yangu Uhuru Kenyatta vile ni rais wa taifa, na huwa iko chini ya wananchi, kwa sababu mamlaka ni sisi tumewapa, na ndivyo unasikia wakisemekana itakuwa ni vigumu sana kuchaguliwa katika muhula unaokuja.
Naam, asante. Katika swala lilo hilo, Mheshimiwa Mutambo, una lipi la kusema?
Mimi ningekuwa governor ningefanya mambo kwa njia ambayo inafaa. Ikiwa ni kasi, kama ni kujenga barabara, ningeijenga kwa zile pesa ambao ni za kawaida, singetaongezea hata ndururu. Ningefanya kazi kwa uaminifu. Ikiwa naenda kukagua mradi, siwezi tembea na magari 40. Nitaambia driver yangu, wewe kuja, na nimepewa mpaka na bodyguard. Mtu mmoja anatosha. Mambo ya sere debate ngwe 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 kwa barabara ni ya nini? Na mimi nasimamia tu kaunti. Hiyo singeweka, ningekuwa natembea peke yangu, ningekuwa nafanya ile mambo ambayo najua wakati nikifanya hii kitu haina gharama kwa mwananchi. Na zile fedha ambayo nimetumiwa zimetumika kufikia mwananchi. Kama nimepewa bilioni 1 nifikishe, wache ifike hiyo bilioni 1, kwa sababu mshahara yangu inapitia wapi? Inapitia huko. Sitasema nichukue per diem hapo. Na hizi ndio zile vitu ambazo zinatuharibu. Inawezekana ikiwa tutapata wale watu ambao ni waaminifu na wako tayari kufanyia wananchi kazi kwa njia inayofaa. Mimi nitakupatia mfano moja. Nilienda nikauliza swali, nikasema niko na daraja nataka kujenga, na nikapeleka kwa serikali, nikaletewa budget, nikaambiwa ni 300 million. Lakini mimi nimeijenga na 60 million. Tofauti ya 240, 240.
Ni thabiti kabisa.
So vitu kama hizo ndio zile tunafaa kuwa tunafanya, at least maisha ya mwananchi igeuke.
Naam, asante sana. Studioni tumekuwa na Joe Mutambo ambaye ni mbunge wa Mwingi ya Kati na vile vile tumekuwa naye Julius Ndegwa ambaye ni mbunge wa Lamu Magharibi tukizungumzia swala hili la ugatuzi. Shukrani kwa kuwa nasi studioni na kufika na kuitika Mwitiko. Basi baadhi ya maoni mtazamaji ambao umepata kuyatuma tunapokuwa tukitamatisha, tulikupa fursa ya kuchangia kuhusiana na ufaafu na mafanikio ya ugatuzi nchini kufikia sasa. Kuna wanasema kwamba ugatuzi hausaidii kwa sababu hakuna supervisor wa magavana na imepelekea ufisadi kupita kiasi. Anasema ni Collins Asira akiwa Kayole. Ni swala ambalo limezungumziwa na wabunge kwa kina. Kisha kuna Samuel Shege ambaye anasema yuko eneo la Thika, anasema hapo ni sawa, Kenya haina nguvu ya kudhibiti masuala haya ya ugatuzi. Kisha kuna Kevin Kiprotich kutoka Kendoa ambaye anasema tuarifiwe zaidi kuhusu fedha za usafiri ambazo zinatumika na magavana. Na kisha nitamalizia na Sizzla Victor ambaye anasema magavana hawawezi kufanya maendeleo ila wanapanga watakavyopata kura mwaka wa 2017. Ni baadhi ya maoni mtazamaji, wapo sikusoma yako utaniwia radhi. Alhamisi ijayo pia ni siku. Umekuwa nami Daniel Mule katika makala ya Alhamisi hii ya Swala Nyeti penye uzima na uhai. Tutakutana tena hapa wiki ijayo katika makala haya kujadili swala nyeti wiki ijayo.